Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Pazia TV na hapa tuko live on live kutokea Kiramuu Hall kwenye ukumbi wa Kiramuu. Tuko kwenye maandalizi ya ibada kubwa ambayo inafahamika kama Wabeba Riziki wa Familia iliyoandaliwa na kamati ya maombi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa kushirikiana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo. Hatakuwa peke yake katika ibada hiyo itakayofanyika siku ya kesho. Atashirikiana na mtumishi wa Mungu Pastor Tonyosborn Tony Kapola, lakini pia na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga kutoka kundi la kusifu na kuabudu linalofahamika kama Essence of Worship, watashirikiana naye katika ibada hiyo. Twende ndani tukajionee maandalizi mazima ya ibada hiyo siku ya kesho. Kamati pamoja na wanatimu kutoka kwenye department mbalimbali, department za mapambo, idara ya muziki na idara ya picha pamoja na idara nyingine wapo hapa kuhakikisha maandalizi ya ibada hiyo yanaenda sawa sawia. Twende ndani, lakini usiache kutufuatilia kwa ajili ya updates mbalimbali kuhusu maandalizi ya ibada hiyo ya Wabeba Riziki wa Familia. Jina langu ni Josephine Shija, twende ndani. Okay, tuko na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo. Yeye ni mmoja kati ya waandaaji wakuu wa ibada hii ya Wabeba Riziki wa Familia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Tumefurahi sana kukuona.
Na mimi nimefurahi pia kuiona Pazia TV.
Amina, asante sana. Kwa watu ambao wanakutazama kwa sasa, nataka utuambie level mpaka sasa hivi ya maandalizi. Tumefikia asilimia ngapi kwa maandalizi ili watu kesho wakija wajiandae vizuri kabisa?
Kama wanavyoona, nafikiri wanaweza wakaona tunaendelea na maandalizi na tuko asilimia kama 90 ya maandalizi. Kwa hiyo ikifika kesho chakula kiko tayari.
Amina. Ibada hizi za Wabeba Riziki wa Familia zimekuwa zikifanyika na ibada ya kesho itakuwa ibada kubwa sana kwa namna ambavyo level ya maandalizi tunavyoiona itakuwa ni ibada kubwa sana. Dar es Salaam na Dodoma imekuwa ni mikoa ambayo ibada zinakuwa zikifanyika sana sana, lakini kwa mikoa mingine pia, je, mmeshatafakari kuipeleka ibada hii kwenye mikoa mingine apart from Dar es Salaam na Dodoma?
Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa kibali, wabeba riziki wako kila mikoa. Na hata tunavyoongea tuna mikoa zaidi ya 9 ambayo kuna watu wanakuja kwenye kongamano. Kwa hiyo hii inatupa deni na inatuonesha kiu ya watu kwamba wanahitaji ibada kama hii ifike na huko mikoani. Lakini kwa mwaka huu tunamwamini Mungu kwamba tutaenda mkoa wa Mbeya.
Amen.
Yes, na tutafanya pia mkoa wa Morogoro na tutafanya pia mkoa wa Arusha na Dodoma pengine. Hatujawahi kufanya Dodoma, lakini tunamwamini Mungu mwaka huu pia tutaenda Dodoma kama Bwana akitupa kibali.
Level ya maandalizi kwenye maandalizi ya ibada hizi za mahubiri na ibada za kusifu na kuabudu kwa Tanzania, level of excellence imeongezeka ukilinganisha na miaka mingine. Nini ambacho unakiona sana kwenye maandalizi ya ibada ukilinganisha tulipotoka na tulivyo sasa? The formation, ina maana tulipotoka na tulipo sasa, kuna mahala tumetoka na kuna mahala tunaelekea.
Kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda. Na anachoweza kusema Mungu ni wa majira na kila kitu kinaendana na majira. Hatuwezi kulazimisha kufanya vitu vya miaka ile wao walifanya, na kwa miaka ile walifanya kwenye excellence ya kwao, kwa sababu ilikuwa ni majira ya kwao. Na sisi tunajitahidi kufanya katika ubora ambao unaendana na majira tuliyoko. Na nataka watu wafahamu kwamba majira ndiyo yanayoleta demand au yanayotengeneza aina ya uhitaji ulioko. Kwa hiyo na sisi ni kazi yetu kuendana na uhitaji wa majira.
Amen. Mtumishi wa Mungu, tutoke kidogo kwenye maandalizi ya ibada hii. Tuko kwenye mwezi wa pili wa mwaka 2024 na tumeona kwenye mwezi wa kwanza kwenye ibada za mwaka mpya na ibada za wiki yote ya kwanza ya mwezi, watumishi mbalimbali wa Mungu, makanisa mbalimbali yamekuwa na matamko ya mwaka, matamko ya kutembelea mwaka mzima kwenye makanisa hayo, ina maana kwa waumini ambao wanasali katika hayo makanisa. Matamko ya mwaka katika makanisa mbalimbali, unaona waumini huwa yana impact kwao haya matamko ya mwaka?
Cha kwanza, issue sio tamko. Issue ni imani inayopokea hilo tamko. Kuna wengine analipokea tu kama tamko la kawaida, lakini kuna mtu analipokea lile tamko kwa imani. Na haya mambo ya kidini yanaenda zaidi kwa imani. Kwa hiyo wale ambao wana imani, haya matamko yanaleta impact kwenye maisha yao. Lakini yule ambaye anapokea tu kama entertainment, itaendelea kuwa entertainment kwake. Lakini wito wangu ni kwamba haya matamko yanapotoka, wito wangu kwa Wakristo tuyapokee kwa imani. Na unajua tunatofautiana kati ya mimi na wewe na situation pia tunazozipitia. Kwa mfano ukisoma kwenye Biblia kuna habari ya mji wa Yeriko. Kuna dada mmoja alikuwa ni kahaba. Walipokuja wale wapelelezi, anawaambia kabisa kwamba mimi najua, mimi najua na nilisikia kwamba Mungu wenu ana nguvu na amewapigania kwenye mambo mengi, na hata mji huu pia atawapa. Kwa inamaanisha Yeriko ilisikia, lakini aliyedaka kwa imani alikuwa ni Rahabu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania vinasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na wengine, kwa sababu alipokea yale matamko kwa imani, pamoja na kwamba ni kahaba, lakini kile kilichosemwa yeye alikiamini, na alivyokiamini kikaleta matokeo, si tu kwenye maisha yake na familia nzima.
Kwa hiyo matamko yana impact ikiwa una imani.
Yes, lakini kama hauna imani ni kitu cha
Utakuwa tu ni mwendaji wa kanisani na kuyatamka kama entertainment.
kabisa kabisa. Amen. Mtu wa Mungu, nikukaribishe Shilo ya 2024 na kongamano letu hili la wabeba riziki la mwaka huu. Mungu alituambia ni Shilo, mahali ambapo yeyote atakayekanyaga katika viwanja hivi hatatoka kama alivyokuwa. Na kama unavyoona maandalizi tunaendelea, na kutokana na ukubwa wa ibada hii Mungu alitueleza kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri ambacho kinampa Mungu utukufu, na kwa hakika neema ya Mungu imetusaidia kufika hapa tulipofika. Kwa tunaamini ya kwamba ibada ya kesho itakuwa ni ibada ya tofauti na ya pekee sana. Na pamoja nasi tutakuwa na mtumishi wa Bwana Pastor Tony Kapora, ambaye Mungu atamtumia kusema neno kwa ajili ya wabeba riziki wa familia kwenye nchi hii, kwa sababu tukio la kesho sio tu kwamba ni la Dar es Salaam, lakini ni la kitaifa. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana Mungu atamtumia kusema nasi, na sisi tuko tayari, we are so excited kupokea neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wa Bwana, na pamoja naye pia tutashirikiana, na mimi pia Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya siku ya kesho, ujumbe wa baraka. Na pamoja nasi tutakuwa na timu ya Essence of Worship, watakuwa hapa wakimsifu Bwana, na imekuwa ni timu ambayo imekuwa baraka sana kwenye nchi hii. Kwa hiyo nikukaribisha sana, na kongamano hili tutakuwa na watu wengi. Ni kongamano kubwa, jitahidi ufike mapema, na milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Na kuna watu wameniambia, mwalimu, sisi tunatamani hata tulale hapo hapo. Wengine wakisema, mwalimu, saa 10 sisi tuko ukumbini. Kwa ni kushauri tu jitahidi uwahi ili upate nafasi yako nzuri tayari kwa ajili ya kukutana na muujiza wako. Mungu wangu akubariki. Tukutane Shilo siku ya kesho, Shilo 2024. Karibu sana ili kukutane na muujiza wako. Mungu wangu akubariki na tukutane siku ya kesho. Amen.